Tarehe 10 mwezi wa Januari mwaka 2018 ni saa 10 kamili saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo, nikitumai kwamba alasiri yako inakuendea vyema kabisa. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Mtazamaji, tuanze na taarifa kuhusiana na wabunge kutoka mrengo wa NASA ambao waliishtumu kampuni ya usambazaji nguvu za umeme nchini Kenya Power kwa kile ambacho wamekitaja kama kuwalaghai wananchi kwa kuwalipisha bili za juu za moto bila msingi wowote. Wabunge hao wamesema kuwa sekta ya kawi nchini inakumbwa na matatizo ambayo ni sharti yatatuliwe. Kauli hiyo imetolewa siku chache tu baada ya waziri wa kawi kutaja mabadiliko ya kimitambo kama jambo ambalo linasababisha kuonekana kuongezeka kwa bili za stima, huku haya yakijiri, sehemu nyingi nchini zilikosa umeme hapo jana usiku katika kile ambacho kimetajwa na kampuni ya Kenya Power kama marekebisho ya kimitambo.
What we are being told now is that power is going to be increased across board to all Kenyans. It therefore means Kenya Power is stripping low-income households of their subsidy. They are reneging on their corporate social responsibility by providing power to the poor. And yesterday when I was going through the newspapers, I was amazed by the response from Oimeke, who is the Director General of ERC. He sort of compared big consumers and small consumers to two cars in a petrol station, and that when the two cars go to a petrol station, the cost of fuel is the same. I want to remind him, if a Prado and a Toyota Saloon goes to the petrol station, they'll buy the same fuel at the same cost. But when they get on the main road, the Prado is a guzzler, so the consumption will be higher. So there's no way, no logical explanation why you should tell Kenyans that you are going to charge the low consumers the same rate as you're charging the high consumers of power. So I want to request the MD for Kenya Power. He should come clean and explain to Kenyans where the charge is coming from, or whether he has joined the local and foreign extortion rings that over the years have ensured that the ordinary Kenyan is suffering for provision of electricity, which is a basic need and a basic right for Kenyans. As I mentioned before, the week of 15th February, when we get back, we'll be summoning the MD for Kenya Power, Ken Tarus, so that we launch an investigation and find out the irregularities that all of us expect is happening in Kenya Power, and the random pricing of power by crooks, so that Kenyans can get the value of their money. So that when you're paying, you pay for what you should pay for. Because currently they're charging 4 shillings and 35 cents per kilowatt hour instead of the normal charge, which is 2 shillings 35 cents per kilowatt hour.
PLC clearly told Kenyans that the bills are higher because there is a 10.1 billion shillings arising from fuel cost adjustment. Now the minister comes and talks about billing fluctuations. There is a problem. And we are saying that there are inherent, serious inherent problems In the energy sector. The reports we are getting indicates that we have very serious inherent problems in the energy sector, which must be addressed. And for that matter, I think it's right for us as NASA to demand that all cabinet secretaries who have recently been appointed by Uhuru must be subjected to vetting, especially the CS for Energy and Petroleum, because we have serious concerns about what is happening in the energy sector.
Mtazamaji, kesi dhidi ya mbunge wa Nyatike Tom Ogede imefutiliwa mbali na mahakama ya Homa Bay. Jaji Joseph Karanja aliamua kuwa Odege alichaguliwa kwa haki katika uchaguzi uliofanywa Agosti tarehe 8 mwaka 2017. Katika kesi hiyo, mpinzani mkuu wa Odege Frederick Ongenga kumradhi, alielezea kutoridhishwa na jinsi uchaguzi huo ulivyofanyika. Ogenga alitaka uchaguzi wa Odege ufutiliwe mbali. Jaji Joseph Karanja hii leo amesema kuwa kesi hiyo ilikosa ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa mbunge huyo alichaguliwa kimakosa. Mnamo tarehe 12 mwezi Disemba mwaka jana, jaji huyo aliamrisha kuhesabiwa upya kwa kura katika vituo 53 katika eneo bunge la Nyatike. Matokeo hayo yalionyesha kuwa Odege alipata kura 10,222.
And void, the recount had to show that the winning margin was significantly narrowed down. That is his word. Now, if you look at, we were taken back to 53 polling stations in Nyatike for a recount. And in the 53 polling stations, before the recount, the variance was 1,102. That's the variance of the 53 polling stations. When we went for the recount, the variance reduced to 299. So from 1,102 to 299. If that is not significant, then we need an explanation. We need just some argument on that.
Uamuzi wa mahakama ni wa haki na wa ukweli, na mimi kama mbunge wa Nyatike, ujumbe mimi ningekuwa nayo kwa watu wa Nyatike, wacha tuwe na amani, tuwe na utulivu na tuanze kufanyia watu wa Nyatike kazi. Hata wale walikuwa upande wa huyu walienda kotini, ningeomba wakuje wajiunge na sisi na tufanyie watu wa Nyatike kazi. Hakuna haja tupoteze wakati hata kidogo, kwa sababu constituency yetu ukiangalia kwa ujumla katika Migori County bado tuko nyuma, na lazima tuanze kazi ndio tujaribu kushikana na wengine.
Na labda tukitizama sasa, wewe mahakama tayari imeamua sasa wewe ndiye sasa utaendelea kuwa mbunge katika eneo hilo, eneo bunge la Nyatike. Labda ruwaza yako haswa ni masuala yapi muhimu ambayo utataka kutekeleza? Labda ueleze fursa hii ukaeleza wale wakazi wa eneo bunge la Nyatike kama mbunge.
Kwa hii muda tulikuwa kotini na hata matokeo ya primary ilitoka kama tuko kotini. Kuna challenge kubwa sana upande wa school fees. Vile unajua watu wetu wengi wao ni watu maskini kabisa, na watoto wamefanya vyema. Sasa mimi kama mbunge lazima nijitahidi nione ya kwamba kila mwanafunzi wale walipata chance ya kuingia form 1, kila mtu ameenda shule na wasaidiwe, na tuone ya kwamba mambo ya elimu tumeinua katika constituency yetu.
Mtazamaji, huyo ni mbunge ambaye aliyechaguliwa akipata kura 10,222, huku Ogenga ambaye alikuwa anapinga uamuzi huo akisema kwamba alipata kura 9,923, jambo ambalo Ogenga amesema kuwa atakata rufaa kwenye kesi hiyo ambayo iliamuliwa mapema hii leo sehemu ya Homa Bay. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, raia 9 wanaoaminika kutoka taifa la Pakistan wamekamatwa na maafisa wa polisi katika kaunti ya Mombasa. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Mombasa Johnston Ipara, 9 hao wamekuwa nchini kwa zaidi ya mwaka mmoja na wamekuwa wakiendeleza biashara ya kuuza vyakula mbalimbali kinyume cha sheria. Kando na hayo, Ipara amesema kuwa msako huo waliofanya hapo jana utaendelea ili kuwanasa watu ambao wamo nchini kinyume cha sheria na kuendelea na biashara bila kulipa kodi. Jamaa hao wanatazamiwa kufikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya kuwepo nchini bila ya stakabadhi ambazo zinazohitajika.
Mnabati ya nini? Particular persons are involved in selling of rice, sugar and mtumba. The reason why our officers did arrest them, most of them were found to be doing business that does not comply with the requirements of our legal requirements.
We are on toes of those people who are doing illegal businesses within our county and our country at large. More so, what I would say is that those who are not complying with law, their time has come to an end. Law is there to be complied by Kenyans and our good friends, foreigners who are coming to do business in our country.
Mzozo unaolizingira bwawa la maji la Bonyunyu katika kaunti ya Nyamira unaendelea kutokota kwa siku ya tano mfululizo hii leo. Mzozo huo umepelekea wakazi kukatiza usafiri katika barabara ya Gashuba Nyangori hadi ile ya Ringoma, huku wakionekana kuangusha miti na vilevile kuweka magogo kuziziba barabara katika maeneo hayo. Hapo jana usiku, mtu mmoja tunaarifiwa kuwa alipigwa risasi na polisi katika maandamano ya wenyeji na kufanya ama kuyafanya kukithiri zaidi. Wanakijiji wanasema kuwa imewalazimu kukatiza usafiri katika barabara hiyo ili kuwazuia maafisa wa bodi ya maji ya Lake Victoria Basin na polisi, maafisa wa polisi ambao wanaokabiliana na waandamanaji kupinga mradi huo wa maji. Pia walighadhabishwa na hatua ya polisi kuwatia mbaroni watu 10 ambao wanadai wamekuwa wakiwashawishi raia.
Hapa hatutaki mradi kama huu. Maendeleo yetu yanatosha. Sasa kama ni maji, tuko na maji free. Ukienda pale iko maji, ukienda huko kwa ile mti iko maji, ukienda huko kwa ile avocado huko, ukiangalia avocado iko pande ile, iko maji pale tena. Ukienda huko penye mlianzia, mliona iko maji pale. Kama ni ng'ambo hapo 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 karibu na mto hapo iko maji hapo, maji ingine iko pale.
Mtazamaji, bwawa hilo linalofadhiliwa na serikali ya Uholanzi itagharimu shilingi bilioni 4.5, ambapo wakazi wa sehemu hiyo ya Bonyunyu sasa wakimlaumu maafisa wa bodi ya Lake Victoria na hata kamishna wa kaunti hiyo Isaiah Nakoru kwa kupanga njama ya kuhamisha bila ya kuwatafutia sehemu mbadala ambapo watakuwa wakiishi, na vilevile wameitaka serikali kuzindua mradi huo katika maeneo kame humu nchini. Tukiendelea na taarifa zaidi, hali ya taharuki ingali imetanda katika mpaka wa kaunti za Elgeyo Marakwet na Pokot ya Magharibi, hasa baada ya kuchipuka upya kwa wizi wa mifugo. Visa hivyo kufikia sasa vimesababisha vifo vya watu 6 katika muda wa siku 3 zilizopita. Watu wengine 6 tunaarifiwa kuwa wanauguza majeraha ya risasi, huku ng'ombe 300 wakiwa tayari wameibwa na wezi wa mifugo. Viongozi wa sehemu ya Elgeyo Marakwet wametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuingilia kati, hasa baada ya shule kufunguliwa. Shambulizi hilo limefanyika hata wakati ambapo viongozi kutoka maeneo kama vile kaunti za Baringo, West ama Pokot ya Magharibi na Elgeyo Marakwet walifanya mkutano wa amani katika maeneo ya mipakani.
Tunakuja wakati huu kulalamikia wale watu wetu wa pande wa Kerio Valley wameumia, na tunaomba serikali wetu tukufu watusaidie kwa mambo ya amani. Mashule imekuwa imesoroteka, biashara zimesoroteka, mambo ya ukulima imesoroteka, mambo ya biashara zimesoroteka. Tunashutumu wale wakora wa sehemu ya Kerio Valley, sehemu ya Pokot, sehemu ya Marakwet na jirani mzima wa North Rift.
Ningependa kuomba viongozi wasikuwe watu wa kuongeza chumvi kwa makosa ya few criminals ambao wamefanya makosa. So ningeomba viongozi, ingewezekana tukutane within the shortest time possible, tusaidie watu wetu. Mashule haijafunguliwa, watu wametoroka. Tena ningependa kuomba serikali kuu watusaidie na ASTU ndio wasaidie kudeter these problems ambazo siko. So ningeomba viongozi wetu hasa Deputy President, mahali maneno imeelekea si mzuri. Tungeomba ukuje ground utusaidie na ukutanishe hizi majamii zetu ambazo jamii za Marakwet ama jamii za North Rift, akuja angalie. Hii ni picha mbaya ambayo inaonekana.
Kwingineko, chama cha Wiper kimepokea majina matatu ya wanaowania kiti cha eneo bunge la Kitui ya Magharibi kilichosalia wazi baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa eneo hilo marehemu Francis Nyenze. Majina hayo, mtazamaji, yalitangazwa wakati wa mkutano wa kitaifa wa chama uliofanyika katika makao makuu ya chama hicho hapa jijini Nairobi. Miongoni mwa wanaowania kiti hicho ni mkewe marehemu Edith Vithi Nyenze na Maluki Kitili Mwendwa ambaye ni mwanaye mwanasiasa mkongwe wa sehemu hiyo ya Ukambani Nyiva Mwendwa. Chama hicho kinafanya mazungumzo kuona iwapo wawaniaji watakubaliana kumuunga mkono mgombea mmoja pekee kabla ya siku kukamilika. Iwapo basi hawatoafikiana, chama hicho kitatakiwa kuandaa kura ya mchujo kisha kushughulikia mizozo ambayo inayotokana na mchujo kabla ya tarehe 19 mwezi huu wa Januari. Leo ndio siku ya mwisho, mtazamaji, kwa wagombea kupeana majina kwa chama na chama kupeana majina hayo ya mgombea kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Wale wanaopanga kuwania kiti hicho kama wagombea huru walipaswa kuwa wamejiondoa vyamani kabla tarehe 23 mwezi wa Disemba mwaka uliopita. Uchaguzi mdogo wa Kitui ya Magharibi umepangiwa kufanyika tarehe 26 mwezi wa Machi mwaka huu.
Also discussed about the People's Assembly, which was slated for this weekend to happen in Lower Eastern, that is the counties of Kitui, Machakos, and Makueni. And because of the short notice that we had been given, because initially it was 17th for the assembly to happen at Machakos, that was changed to 13th to happen at Makueni. We have agreed that the three governors, that is myself, Ngilu, and Wavinya, will meet, prospective governor will meet, so that we can arrange how the People's Assembly of Lower Eastern will happen. And we have tentatively said to happen on the 19th in Machakos. But we will meet with the Secretariat so that we make a good arrangement as a sequel to Kakamega. We also said it is important for the retreat, the NASA retreat that has been postponed, to take place before Parliament resumes, both National Assembly and Senate, so that we can do housekeeping as the four coalition members, because the entire family requires to discuss and to form the necessary understanding on national dialogue, swearing in, all those coalition issues, so that we are of one mind. So Wiper will put forward that request to the coalition that we meet before Parliament resumes, because after Parliament resumes, they will have committee retreats going into March, going into February, I think. So that's why it is important before Parliament resumes, we have that NASA retreat, and that is a priority matter. There has been some disquiet regarding the sharing of House committees, and we have asked our party leader at the summit to talk about this matter, because it's not a light matter. There had been agreement between the principals about how those seats were going to be shared, so that there is equity in the coalition, there is consensus within the coalition, and our members are very strongly expressed the sentiment that the way in which it was done in his absence when he was abroad, it was not done as they had agreed earlier. So we like that to be corrected in a harmonious manner, because those are some of the things that bring hiccups within a coalition.
Kwingineko, mbunge wa Turkana ya Kusini James Lomenen amewaomba radhi wanahabari wawili kutoka sehemu ya Turkana ambao walishambuliwa kando mwa ziwa Turkana wiki jana wakiwa kazini. Mbunge Lomenen amewataka wenyeji kuheshimu wanahabari katika maeneo hayo kwa kuwa wako miongoni mwa wasukuma ajenda ya maendeleo katika kaunti ya Turkana. Wanahabari hao walishambuliwa na raia sehemu hiyo kutokana na uchapishaji wa taarifa katika gazeti moja humu nchini waliodai kuidunisha jamii hiyo, ingawa ilikuwa ni taarifa halisi.
Mimi ninasema kama kiongozi, nasema pole. Tumefanya na nyinyi kazi mara mingi na hakuna siku mmefanya jambo baya. Sisi tutafuatilia hiyo story. Kwa hivyo wakati hao watu wanakuja habari, tafadhali yule amefanya makosa tufuatilie huyo mwenye amefanya makosa. Kwa hivyo on behalf of the people of Turkana South, I want to seek for an apology for that. Na ni watu ambao wamepewa nafasi ya kusaidia jamii, kumulika jamii, kupeana habari ambayo Wakenya ama dunia haijajua, kufikisha habari mahali pale. So hao wanahabari wakikuja mahali hapa, tusiwaone kama ni watu wabaya, tusiwaone kama ni watu ya kueneza jamii vibaya.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii, na pumua kidogo tu, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Tuendelee na taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Endelea kuwa nasi.